Dhana ya utalii wa michezo imekwenda mbali zaidi, na pengine hiki ndicho kinachotokea hapa, kwa maana ya viongozi wa wawakilishi wa mashirika, taasisi mbalimbali za michezo kutoka Brazil wamefika hapa na wamepita maeneo mbalimbali, na sasa wapo katika eneo la hifadhi ya taifa Mlima Kilimanjaro.
Kumekuwepo na huu msukumo wa kwamba tuunganishe utalii pamoja na mambo mengine, utalii pamoja na utamaduni, utalii pamoja na michezo, utalii pamoja na kuangalia mambo mengine kama mambo ya vyakula, mavazi na kadhalika na kadhalika, tunayaunganisha hivyo. Kwa sisi tumeona kwamba ni vema tukaunganisha swala la michezo pamoja na utalii, na kwa kupitia hawa tunatumaini sasa, kwa sababu huko nyuma yao kuna wafuasi, kuna makampuni, kuna watu wengi, maelfu kwa maelfu. Tunatumaini sasa kwamba taarifa watakazowapelekea huko zitaweza kuwavuta hawa wengine waweze kuja.
Kilimanjaro is a good example of what Brazilians really value, because we have a lot of nature and we have lots of people now that practice sports. We are the second, I suppose, now in the world in racing, when we have a lot of people that climb. But like Ambassador said, what is missing is just this communication between what is possible and what is the beauty of Kilimanjaro. There's a unique place in the world. Many of us, when we came, we were, for the first time, except by me, because I knew already everything from the ambassador, we were scared sometimes of thinking, oh, is it secure? Is it all right? Do you have features and hotel and facilities? Unbelievable. We have this facility, this much better than we have in some places in Brazil. And I mean, Zara is doing a wonderful work in terms of infrastructure, hotel, the guides, the drivers, everything. So what we can expect is a really good infrastructure and interest of Brazil. Our work here as a sports delegation is to promote every single kind of sports activity in this country.
Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro inafahamika kwamba inasapoti michezo mbalimbali. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaendana nao. Kwa hivyo tuna imani kabisa wale watalii kutoka Brazil ambao wanapenda michezo wamepata sehemu mojawapo ya kuchezea nchini Tanzania.
Kili kutakuwa na positive way ya kuinvite wageni wengi kuja huku kwetu kupanda mlima Kilimanjaro na kusafiri katika mbuga ya Serengeti na Ngorongoro, sehemu ambazo wameshapitia. Nashukuru sana, na wakija huku watafikia kampuni ya Zara na sisi tutawapeleka mlimani na watarudi wakiwa salama kabisa.
So this is just to say that when they go back there, they should tell fellow Brazilians that we have this beautiful thing called Mountain Kilimanjaro, and it's part of sports to actually climb it, and you'll experience a lot of very good things. I know some Brazilians, or many Brazilians, would like to do mountain climbing, and therefore when they think of that, they should also think of Mountain Kilimanjaro. Bem-vindo a todos. Everybody is welcome.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.